Ba'du, arrizqu ni'matun min Allah, riziki yako ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawaan akana dhalika rizqu fakihatan taakuluha, sawa sawa ikiwa riziki hiyo ni tunda unakula, au taaman ka urzin taakuluhu, au chakula kingine kama vile wali unaokula. Bal hatta alma'u turzaquhu fa innahu rizqun min Allah, hata yale maji unapokunywa vile vile fahamu kwa riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo ni kitu gani? Hiyo ni mataan lakum wa lian'amikum, ni starehe yenu nyinyi duniani hapa, kula na kunywa, lakini lengo ni kumkumbuka yule ambaye mwenye kuruzuku. Alhadafu min hadha laysa nashba'a faqat, lengo si tule tushibe tu, bali kumkumbuka mwenye kutuneemesha kwa haya. Baadhi ya watu huomba dua au hufanye ile dhikri ya baada ya kula ikiwa wamekula chakula kingi sana. Baadhi nasi yadhkur rabbahu idha kana qad akala ta'aman kathira, ama akila kitu kama ndizi hivi anaona kama hii haistahili kuomba dua baada ya kula. Kama kitu kidogo mno alichokula hakifai kuomba dua baada yake. Wanadhani vile baadhi ya watu. Baadhi nasi yadhunnu bi annahu idha akala shay'an saghiran kalmawzati mathalan bi annahu la yastawjibu dhalika al-aklu shukran ba'dahu, wa hadha khata'un kabir. Kosa kubwa sana hili, kwa sababu aliyekupa riziki hii anajua hikma yake. Alladhi ataka hadha ya'lamu hikmatahu fi dhalik. Kwa hivyo ukila riziki kama hii mathalan, unasema bismillahir rahmanir rahim, huku ukimenya bismillahir rahmanir rahim, na ukila kula kwa mkono wa kulia, si huu wa kushoto. Huu mkono wa kushoto haufai kula, lakini kul biyaminik, yani sambillah, sema bismillah, wa kul biyaminika, na kula kwa mkono wako wa kulia, hata ikiwa kitu kidogo mno, lakini chakula basi kula kwa mkono wako wa kulia. Bismillah, riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimaliza hapo sema alhamdulillahi alladhi at'amani wa saqani wa ja'alani minal muslimin. Ni dua fupi kimaelezo, lakini kubwa kimaana, kwa sababu akikunyima riziki mwenye kuruzuku ni Allah, hakuna kupa riziki mwingine aliyekuwa si Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo udhkuru rabbakum ikhwatal imani, mkumbukeni Mola wenu ndugu zangu katika imani. Walau idha akaltum shay'an qalilan, hata mukila kitu kidogo sana, kalmauzati mathalan, basi kumbuka kwamba hadhihi ni'matun min Allah, hadhihi ni'matun min Allah. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, wama bikum min ni'matin famin Allah, hakuna neema yote kwenu nyinyi isipokuwa source yake, asili yake imetokana na yeye mwenye Allah subhanahu wa ta'ala. Kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu, kule riziki ya Allah kimshukuruni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na tuko katika mji mtukufu, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur, mji mzuri, mji mtukufu na Mola mwenye kusamehe madhambi. Kwa hivyo kula riziki ya Mola wako, mshukuru Mola wako. Kutoka Madina Munawwara, wewe katika imani Al-Ustadh Shaaban Al-Battashi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usisahau kumshukuru Allah kwa riziki zake. Allahu.